Nilidondosha iPhone 17 Pro Max nikapasua kioo. Nimeenda kuitengeneza kioo, lakini nikagundua mimi sitakiwi kutumia simu ambazo zimetoka kutengeneza. Umeona hii simu? Hii simu niko nayo almost sasa hivi ni kama miezi miwili sijui, lakini nikaidondosha nikapasua kioo. Juzi naona video niliwatumia. Niliweka mguuni alafu nikaipiga teke hivi, baadaye nikaiokota. Nimeagiza simu zingine kutoka Bongo, nataka nifungue. Lakini pia nina ujumbe kwa wadada. Kama wewe ni mdada alafu mpenzi wako hakuhudumii, wewe uko single, naomba tufungue pamoja wadada. Dada, kama uko kwenye mahusiano alafu mpenzi wako hakuhudumii, njoo kwangu, njoo unione. Unatumia simu mbovu, imepasuka kioo, inaweza ikawa hata haijapasuka kioo, lakini imepasuka protector, lakini bado hilo janaume lako alioni. Nywele zako umesuka nywele za 30,000 wakati ili bwana lako lipo, unashindwa kusuka hata wigi la 500,000. Ina maana yani bwana lako limeshindwa kukupa hata 500,000 ununue wigi au hata milioni. Mimi najispoil mwenyewe kwa sababu sina mtu wa kumspoil. Lakini kama ungekuwepo wewe wa kukuspoil, ningekuspoil my dear, lakini wewe unaamua kutembea na hilo bwana lako ambalo halina hela. Hii hapa na I open for the first time. Sisi huwa tukienda hatu top up simu. Umeona? Niko nayo hapa, sija top up. Hii hapa. Instagram yangu hii hapa. Haya, TikTok Chief G huyo hapa. Ukiingia YouTube Chief G huyo hapa. Chief Godlove, umeona? Hatu top up simu. Simu hii hapa ni ya kwangu. Alafu tunafungua hii simu mpya leo for the first time. Hii hapa. Watu wengi wao wanabishana, oh mimi iPhone na Samsung sijui nini. Nimeenda nimenunua Galaxy S26 Ultra. Yaani hizi simu peke yake nilizoshika mkononi ni mtaji wako, achana na gold. Alafu wewe unaendelea kung'ang'ania kutembea na hilo janaume lako jizi, kila siku linasema kuna mchongo linausikilizia. Pumbavu kabisa hiyo. Naifungua na hii hapa. Ulizia bei ya hizi simu ninazozifungua, na nimezinunua kwa wakati mmoja, na sio kwa sababu sina simu. Nina simu ambayo ndo narekodia video hapa sasa hivi. Nina simu ambayo nimeweka mfukoni hapa iPhone 17, alafu nafungua na hizi. Mimi huwa si top up, nanunua Samsung S26 Ultra. Uliza bei yake. Hii ndo iPhone na Samsung ya mwisho Samsung kutoa. Hii hapa my friend, naifungua. Mbona kama hawajaweka charge? Mbona hawajaweka? USB ipo. By the way, wanangu, tutafute hela. Maisha ni haya haya, haijalishi unaishi wapi. Mimi mwenyewe nilikuwa naishi huko huko ambako wewe unaishi sasa hivi. Haijalishi unaishi wapi, unafanya nini. Mimi mwenyewe nilikuwa naishi ambako wewe unaishi sasa hivi. Lakini sasa hivi niko hapa nimejipata, au sio? Kwa hiyo hata wewe endelea kupambana. Ila kwa wale ndugu zangu na mimi ambao wanataka kufanikiwa kubadilisha maisha yao, wanataka kujua siri ambayo imenifanya mimi nimefanikiwa, nilifanya nini mpaka nikafanikiwa. Nimeshawatangazia kwamba tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026 tutakutana Kampala, Uganda. Tutatoa kafara za wanyama, Tutachinja, tutafanyaje? Sitawambia, sitawapa siri zangu tena. Hizi labda nilinunua dola 3,000. Sijui niondoke nazo, sijui nitupe. Ah, situpi, nitagawa hata kwa watoto yatima mbele. By the way, kama unavyoniona mimi huwa napendeza popote ninapoenda, popote ninapokuwa. Original Savage. Ndugu zangu wa Kongo, ndugu zangu wa Kongo, wa Kenya, Waganda, wa wapi, nawapa nafasi ya kuhudhuria kwenye kikao changu cha tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026. Nawapa nafasi. Ingia WhatsApp nitumie message kwa namba hii kama unataka kuja kushiriki kikao cha tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026. Namba hizi hapa juu. Kwa wale ambao mko Kenya, namba hizi hapa chini. Namba zimeonekana hapo, wameziona vizuri? Eh? Wameziona vizuri? Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Pesa kwangu haikauki. Yaani kama mlikuwa mnasubiri siku nifulie au nifilisike, endeleeni kusubiri. Mimi siwezi kufulia wala kufilisika. Umeona hii ni simu ya ngapi? Kijana? Naomba nikupigie mara moja. Namba mmezipata, na naweza nikasema kitu kimoja cha msingi sana kwenye haya maisha, ni wewe ndiye unayeamua maisha yako yawaje. Ukitaka uendelee kuwa msindikizaji wa kutusindikiza sisi ambao tumefanikiwa, fresh mwanetu, utatusindikiza sisi, tutafanikiwa, wewe utaendelea kubaki. Lakini ukitaka kuishi maisha mazuri, ukitaka kuishi maisha ya kifahari, ukitaka kuishi kitajiri, leo nimefungua simu mbele yako na simu ni mpya. Ona tena nimeipasua tena hapa hapa. Hawa jamani wachawi hao. Alafu protector hawakuniletea. Hivi protector walileta? Walileta protector. Nimefungua simu mpya mbele yako. Najua hizi ndio simu ambazo mnaziogopa. Mnajua nyinyi ni za zamani, lakini mimi hizi simu huwa situmii zaidi ya miezi miwili. Kila baada ya miezi miwili nabadilisha simu. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Kama kuna mtu anahisi ananiweza, yaani wewe kama unahisi unaniweza, nionyeshe huko kuniweza kwako ni kupi.